Moja kwa moja mie nikiachana na kaunti ya Bungoma navuka hadi kaunti ya Kakamega, ambapo hatua ya serikali ya kaunti ya Kakamega kuwashawishi ama kushawishi uongozi wa bunge la kaunti hiyo kujadili mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024 2025 katika njia ya mtandao imekashifiwa vikali na wawakilishi wadi eneo hilo. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wa Runinga ya Magharibi ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakiwahutubia waandishi wa habari katika majengo ya bunge hilo mjini Kakamega, wawakilishi hao wakiongozwa na kiongozi wa wachache kwenye bunge hilo David Ndakwa wamesema katu hawataunga mkono kikao hicho cha mtandaoni.
Na procedures za kupronounce kwamba inatakana tuende virtual debate ya budget haijapelekwa vizuri. So sisi tumesema ya kwamba kama waheshimiwa wako hapa, wote wako hapa, waheshimiwa 12 peke yao ndio wameweka kwa line ya mtandao ati wafanye budgeting debate virtual. Hiyo haiwezekani, hata hiyo sio quorum. Kama saa hii budget kwa bursary imepunguzwa, tulikuwa tunataka tuwaambie ni kwa nini. Ukiangalia kuna projects zenye zitakana zifanywe last year, financial year, hazijafanywa. Ndio tunatakana tuarticulate tuseme kwamba mkao ya hiyo budget ya hiyo miaka ingine tunasongeza huko kwingine. Lakini kwa saa hii tumenyimwa hiyo nafasi. Na tena saa hii wanatuambushi na messages za kusema ati tunaenda virtual, tunaenda kwa mtandao. Haiwezekani.
Kulingana na wawakilishi hao, uongozi wa gavana Fernandes Barasa uko na nia ya kutojumuisha maoni ya wananchi jinsi yalivyotolewa wakati wa vikao vya maoni ya bajeti hiyo, ikiwemo mgao wa basari pamoja na huduma za afya. Robert Mahanu na Titus Koma ni wawakilishi wadi wa Kongoni na Chekalini mtawalia.
Sisi tumeangalia sababu ya wale 12 kufanya budget virtual, kwamba leo walikuwa wanatuletea main budget 2024 to 2025, and also in addition to that walikuwa wanatuletea supplementary at the same time, supplementary 3 ambaye hakuna mtu amewahi kuiangalia. Kwa hivyo wakati wamerealize ya kwamba haya mambo hayawezi kwenda vizuri katika assembly, wameamua ya kwamba wapeleke budget ifanywe na wajaje ambao hawako hapa, wanaakilisha matumbu yao.
Hawezi kuongoza kwa kukawanya wanasiasa, kukawanya wananchi. The health services have collapsed. We wanted to address those issues using this budget in this house. But these guys are opposed to that. Wamekataa maoni ya wananchi, hawataki kukidhi matakwa ya wananchi. They have run away with the document. Na mwisho nasema this is an illegal document. Na vile wenzangu wamesema, we are going to take this case up to the budget controller's office.
Inasemekana kuwa kikao hicho kilihamishiwa mtandaoni kwa hofu ya usalama baada ya kushuhudiwa maandamano hapo jana ya kupinga bajeti ya kitaifa ya mwaka 2024-2025, kisingizio hicho ambacho wawakilishi hawa wamepinga.
MCAs wa Kakamega, hatungependa kuuza watu wa Kakamega County jinsi imesemekana kuwa wabunge wengi wameuza Wakenya. Wanasema kuwa there is a security threat. We appreciate. If there is a security threat, then they should have informed all of us not to come to this place. The staffs not to have come to this place. We cannot hide in the security threat, yet we've allowed all the instruments of the assembly to come around only for a few people to run away just because they've been summoned to a corner somewhere in the name of they want to deliberate on the budget.
Someone has malicious intention to blackmail some honorable members that they've planned a demonstration in this house and therefore a budget cannot be discussed. That should be very clear in the public that that is not the true position, as you can see.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.